Kujitosheleza kwa kila Mtanzania. Maji safi na salama kwa gharama nafuu ndiyo dira yetu. Kiwango cha upatikanaji wa huduma za maji nchini kimeongezeka.
Hatuna budi tuhakikishe tunalinda na kutunza vyanzo vyetu vya maji. Sasa kwa maeneo yasiyokuwa na vyanzo vya uhakika vya maji, viongozi wenzangu na wasihi tujielekeze katika ujenzi wa miradi mikubwa ya kimkakati na mabwawa ya kuvuna maji ya mvua. Na ujenzi wa mabwawa utekelezwe kwa kushirikiana na wizara mbalimbali kama kilimo kwa ajili ya umwagiliaji, nishati kwa ajili ya umeme wa maji, mifugo na uvuvi, pamoja na TAMISEMI kwa ajili ya kunyweshea mifugo na kufuga samaki.
Asante serikali yetu, asante. Kazi iendelee, kazi iendelee. Maji safi na salama na ya kujitosheleza kwa kila Mtanzania.
Upatikanaji wa maji kwenye eneo hili ni masaa 24 yale ya kweli. 24 hours ile ya kweli, sio ile 24 hours ya kugusi. Kwa hiyo maji yanapatikana. Wenzetu wa KASHWASA maji kweli wanaleta. Panapokuwa hakuna changamoto ya aina yoyote ile, maji yanakuja. Lakini hata kama panapokuwa pana changamoto ya aina yoyote, taarifa zinakuwepo. Na hakuna kitu kizuri zaidi kwa mwananchi kama kumtaarifu changamoto iliyopo, atakuwa anajua. Na hata sasa hivi kwenye changamoto tunayopitia, tumeshatoa elimu kubwa kwa wananchi wetu kwamba pindi maji yapo watunze maji ya kutosha. Kwa hiyo hatuna kelele nyingi.
Niseme tu kwamba kiukweli sisi tunaona faida kubwa sana ya mradi wa maji wa Ziwa Victoria katika wilaya yetu ya Shinyanga. Kwa sababu hapo nyuma changamoto ilikuwa ni kubwa sana. Hata kwenye zahanati zetu tumeona juhudi kubwa sana ambazo zinafanywa na wananchi wenyewe kwanza kuanzisha maboma, lakini pia na serikali inakuja inamalizia.
Kama unavyojua kwenye taasisi kama hii inahitaji maji ya kutosha, sababu kuna wakina mama wanajifungua wanahitaji kufanya usafi wa kutosha. Kwenye zahanati tunahitaji kufanya usafi wa kutosha ili zahanati iwe katika hali ya usafi.
Kabla ya kupata maji tulikuwa na shida kubwa nyingi, lakini ambazo zilikuwa zinatusumbua zaidi, kwanza ilikuwa ni upatikanaji wa maji yenyewe, availability. Kama sasa hivi mnavyoona hali ya hewa ilivyo, ni joto sana. Kwa hiyo tulikuwa tunategemea bwawa la Igogo pale. Kwa hiyo kiasi cha maji kilikuwa kikipungua, maana yake unaingia mgao. Sasa baada ya kuja maji ya ziwa, kwa kweli hatujawahi kupata hiyo shida.
Kwa sasa hivi maji yanatusaidia sana kwenye kituo chetu. Kwa jumla tunapata maji kwa ukaribu, tunaweza kuchota maji hapa hapa kituoni na kuweza kufanya usafi wa kituo, kuweza kuwasaidia kina mama wanaojifungua. Kina mama wanaojifungua wanafanya usafi wao, wanaoga hapa hapa kituoni, wanafua nguo zao hapa hapa kituoni. Hata kwenye upande wa vyoo, vyoo vyetu vinakuwa visafi kwa sababu maji yanakuwa yanapatikana wakati wowote.
Lakini pia hata wananchi wenyewe na wenyewe pia wanahitaji, kwa sababu ni haki yao ya msingi kupata maji. Lakini pia tumeona kwamba walikuwa wanatembea umbali mrefu, nakuta mtu anatembea zaidi ya kilomita 7, kilomita 10, kilomita 20 kutafuta maji. Sasa muda huo anatakiwa afanye shughuli zake za kiuchumi, lakini pia anatakiwa watoto waende shule, lakini pia anatakiwa ahakikishe kwamba pale nyumbani hata mazingira ya usafi na chakula yote yanahitaji maji. Sasa kwa muda huo ambao wananchi walikuwa wanautumia, kwa sasa tunaona miundombinu hii ya maji, miradi mikubwa ya maji, matanki makubwa yanayoendelea kujengwa yanasaidia.
Yaani kwa kijiji cha Isalalo hiki tumefurahi sana kutuletea maji na yanatusaidia sana.
Miaka ya nyuma nakumbuka tulikuwa tunatoka usiku kwenda kutafuta maji kwa umbali mrefu. Unaweza ukatoka asubuhi mpaka jioni umekwenda kutafuta maji. Kwa hiyo tulikuwa tunalazimika hata kuacha familia zetu na waume zetu kwenda kutafuta maji.
Kwa miradi hii ya maji imekuja, imeokoa, imechangia mchango mkubwa sana kwa watu na imerekebisha ndoa za watu, zimetulia.
Tunashukuru kwa kweli tunapata maji na nyumba nyingi sana zina maji.
Ukiangalia kuna maeneo mengine kwenye miundombinu ya shule unakuta tunatumia vyoo vyetu vyenyewe hivi ndio hivi vya kuflash, vingine ni vya kutumia mabomba ndani. Kwa hiyo unakuta sasa kuna watoto ni wengi sana Shule unakuta watoto zaidi ya 900, 800. Sasa kusipokuwa na maji maanake changamoto itakuwa kubwa.
Kwa sababu maji yapo, vyoo viko safi. Kwa hiyo watoto wanapenda shule wenyewe wakija.
Uwepo wa maji hapa shuleni kwanza unatuongezea muda mwingi wa kujisomea, lakini pia maji haya yanatufanya sisi kama wanafunzi tuishi kwenye mazingira safi, mabwenini kunakuwa safi, madarasani, hata kule jikoni maji kwa ajili ya chakula yanakuwepo ya kutosha.
Kwa sisi wakati huu sasa hivi maji yanaflow hapa shuleni, ambapo tunakuwa na muda mzuri wa kujisomea iwe mchana iwe usiku. Kwa uwepo wa maji shuleni inapelekea sisi kuimprove zaidi kwenye swala zima la taaluma kulinganisha na kipindi cha nyuma.
Kwa hiyo kwa sasa tunashukuru. Kwa hata tunavyoangalia shule yetu mwaka baada ya mradi kuja mwaka huu matokeo ya form 6 yameimarika kweli kweli. Hatuna division 0, tuna division 3 tatu tu. Kwa hiyo tunafikiri ni kwa sababu ya kutulia sasa kutokana na uwepo wa maji.
Wastani kwa mwezi jumla ya maji yote kutoka kwa wenzetu wa KASHWASA ni takriban mita za ujazo 35,535,000. Kwa ni maji mengi ambayo tunachukua kutoka KASHWASA kwa ajili ya kuwapa wananchi wetu wa kule vijijini.
Lakini maeneo mengine wananchi wanafanya hizo shughuli za ujenzi. Sasa shughuli za ujenzi lazima pia na zenyewe zihitaji maji.
Tunaona shughuli za ujenzi hizi zinazoendelea sasa hizi yanatusaidia kwa sababu si yapo. Kwa hiyo sasa hivi hatuhangaiki, tunanunua maji, tunafanyaje? Tunaweka mpira tu pale, tunaleta maji yanaenda kwenye sehemu za mafundi, kwa hiyo mafundi wanatumia. Kwa hiyo zamani unakumbuka sasa kabla ya huu mradi ikiwepo shughuli za ujenzi kama hizi, mnalazimika sasa mnunue maji ambao kimsingi kwenye bajeti tunakuta hayapo. Kwa hiyo mnatumia hela nyingi kule. Kwa hiyo sasa hivi tunashukuru kwa kweli serikali, baada ya maji kuja, shughuli zetu za zinazofanyika hapa zote tunazitumia kwa kutumia maji yale yale.
Vyoo hivi hapa, huu ni mradi wa kwanza ambao tulikuwa nao ambao tumeujenga kwa kutumia maji ya ziwa na upo kwenye hatua za mwisho kuweza kukamilika. La ICU la wagonjwa mahututi ambalo tulianza kulijenga wakati tuna mradi wa maji. Tofali zote za mradi mwanzo mpaka mwisho kumwagilia, yote tumetumia maji ya ziwa. Lakini tuna miradi mingine kama jengo la wazazi. Mwanzoni tulikuwa na jengo dogo ambalo lilikuwa haliwezi kuaccommodate wale wagonjwa wetu tunaowahudumia. Jengo hilo tumejenga lina apartment kama 5, tumelijenga kwa kutumia maji, hatukupata shida. Unaona yanatoka wala hayana shida kabisa.
Kwa hiyo sasa unaweza ukaona kila ukipita miji mingi, vijiji vingi, senta nyingi zimekuwa kwa spidi kubwa kwa sababu ya maji haya. Watu sasa wanajenga nyumba bora. Wewe pita vijijini vyote, vijiji vyote, nyumba bora zinajengwa na watu katika vijiji wanaunganisha maji majumbani kwao. Tunafahamu serikali inamalizia ishu ya umeme majumbani. Naamini na kwa Nzega tunaendelea kupambana kumalizia ishu ya maji kila eneo. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani haya maji yalivyo imekuwa ni muhimu zaidi. Kuna maeneo mengine vyanzo ni visima, nafikiri unafahamu. Sasa kama chanzo ni kisima, ni chanzo ambacho hakina uhakika nacho sana, au vibwawa vya msimu au vimito vya msimu. Sasa katika maeneo hayo una shida, tunaamini ziwa liko pale, maji yapo ya uhakika yanakuja, ukiachana na nani. Kwa hiyo kwa kweli kuna mchango mkubwa sana wa maji kutoka KASHWASA kwenye maendeleo, kwanza individual, mtu mmoja mmoja, familia na maeneo kwa ujumla. Kwa hiyo kumekuwa kuna maendeleo makubwa sana.
Kwa hiyo bado kuna eneo jingine inaitwa namba 2 Nyaligongo, kule nako ndio sasa hili tanki ambalo limejengwa litakwenda kusaidia kupeleka maji kule ambako wananchi wanapata changamoto sana ya kununua maji kwa bei kubwa sana.
Sisi tunategemea kwamba yakishaletwa kila mmoja tunategemea, hata mimi naweza nikayavuta hata nyumbani kwangu naweza kuyatumia.
Kwa kweli kwa jinsi tulivyoona kwamba tanki hili linajengwa na mahali hapa na ndio tatizo la maji. Yaani kwa kweli ile changamoto ya maji itakuwa yani tuseme tu itakwisha, kwa sababu tunaona haya ni maji ni mengi sana. Hata tumejaribu wakati walipokuwa wanaosha, sijui wanaosha, mimi walisema hivi wanaosha sijui bomba. Kwa kweli ilileta, yani tukaona kwamba maji haya yanaweza yakatusaidia na inawezekana tatizo la maji yatakuwa imekwisha kabisa.
Katika kitongoji changu cha Chembe Mashariki, mabadiliko ambayo nitakayoyaona, kwanza kabisa swali la kwanza, yani furaha ya kwanza kutokana na mabadiliko ni kumtua ndoo mama kichwani. Halafu kwa upande wa pili faida tutakayoipata watu watakuwa hawahangaiki tena kupata maji. Na faida nyingine Unaweza ukakuta mtu alikuwa anafukuzia maji kwa muda mrefu sana, anakuja kwa masaa mengi, lakini kupitia huu mradi maji atakuwa anayapata nyumbani, alafu watakuwa analima bustani nyingi tu. Maji ni uhai kwa ujumla.
Kwa kweli huu mradi kama endapo patakuwepo na njia za kusambaza maji kwenda mitaani kwenye mtaa wetu wa kijiji hiki, nadhani utasaidia sana kututoa wakina mama ndoo kichwani.
Kwa hiyo tunaona sasa fedha hizi ambazo Mheshimiwa Rais ametuletea kupitia wizara yetu ya maji, tunaona kabisa kwamba itakwenda kutatua tatizo hilo.
Kwa kweli tunaishukuru serikali kwa kutujali kijiji cha Isalalo, umetupatia maji mpaka sasa hatuna usumbufu, hatuna changamoto yani ya maji kwa ufupi yani. Tunaishukuru serikali na wizara pamoja.
Nipende kuchukua nafasi hii kuweza kuishukuru mamlaka ya maji, pia kuishukuru serikali ambayo ndio wasimamizi wakubwa mamlaka ya maji kwa kuweza kutusogezea maji karibu na vituo vyetu. Kwa hiyo sio vituo tu, pia na kwa wananchi wetu, kwa sababu wananchi wanapopata maji basi wanaweza kujihudumia kule, na sisi huku tunaweza kupata rate ya wagonjwa ndogo ambayo inafanyika inayosababisha maambukizi yatokanayo na uchafu.
Kwa niaba ya uongozi wa hospitali lakini idara ya afya kwa ujumla, kwanza kabisa kuweza kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa jitihada wanazozifanya, lakini mamlaka nawashukuru sana. Tuwa tukiwahitaji tuna moja mbili tatu, huwa mnawahi, tunahudumiana vizuri, lakini uongozi ngazi ya wilaya, bila kumsahau mkurugenzi pamoja na mkuu wa wilaya, kwa kweli tunashukuru sana. Huu mradi umetusaidia kwa kiwango kikubwa kabisa.
Kwa kweli tunaishukuru serikali, maji yapo available throughout. Kwa hiyo sasa hivi zile movement za wanafunzi kupoteza vipindi wanaenda kutafuta maji, sasa hivi kimsingi hatuna.
Mimi nichukue nafasi hii pia kumpongeza Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuhudumia vyema hapa shuleni kwa kujenga madarasa, lakini pia hii miradi ya maji ambayo imetufikia sisi kama wanafunzi. Kwa hiyo nimpongeze sana, aendelee na moyo huo, aweze kufikisha hata miradi hii kwenye mashule mbalimbali.
Mimi nimshukuru kwanza Mheshimiwa Rais kwa hii hatua aliochukua ya kutusambazia maji, lakini pia nimshukuru mbunge wetu. Mbunge wetu Bashe amefanya kazi kubwa sana, kwa sababu sikutegemea kwamba tungevutiwa maji kwa kulipa shilingi 30,000 wakati mita yenyewe tu inayoletwa kwa ajili ya kufungiwa maji ina gharama. Lakini wananchi walipata maji kwa bei nafuu. Kwanza unalipa shilingi 30,000, ndani ya miezi 6 unalipa 150,000. Kwa hiyo ilikuwa ni fursa kubwa ambayo aliitumia mbunge kwa wananchi wake, alitujali. Lakini pia nishukuru idara. Idara wako makini, wamefanya kazi kubwa sana. Tunawashukuru. Maji kule nyuma mabomba yalikuwa yanavuta kwa 500,000 mpaka 600 kulingana na ule umbali wa unapolitoa bomba. Lakini watu wamekuja kupata maji kwa 150,000. Lakini kuna wakati walipata maji, kuna ile wiki ya maji, watu walivutiwa bure alafu bado wanaendelea kulipa. Kwa hiyo ni shukrani kwa idara pia. Lakini pia kuna wazee wengine wao wanavutiwa tu maji bure na idara. Kwa hizo ni shukrani pia kwa idara ya maji, kwa kweli wamejitahidi, haijawahi kutokea wala hatujawahi kuona miaka yote, hatujawahi kuona mafuriko ya mabomba na kupata maji kwa bei nafuu kiasi hicho. Lakini pia huduma tunapata za kutosha. Leo hii ikitokea tu labda hitilafu kwenye bomba, ukipiga tu simu dakika chache fundi yupo, kashafika. Kwa kweli hiyo ni hatua nzuri, tunawashukuru wote.
Pende kuishukuru serikali, endelee kuboresha na kuboresha zaidi.
Serikali yetu, asante, kazi iendelee. Rais Mama Samia, asante. Wizara ya Maji, asante. Serikali yetu, asante, kazi iendelee. Kazi iendelee. Maji, maji, safi na salama, safi na salama, ya kujitosheleza kwa kila Mtanzania, kwa kila Mtanzania. Maji safi na salama kwa gharama nafuu sana, ndiyo dira yetu.